Kwa majina mimi naitwa Githinji Kamotho. Na raise concern kulingana na jirani wetu hapa Tanzania, Samia Suluhu president, ambaye amekalia kiti ya marehemu Magufuli. Ni jambo la kushangaza na jambo la uchungu sana kuona anashika wanaharakati na watu wa kupigania haki chini ya jumuiya ya East Africa. Ni jambo la uchungu, maana ukiangalia maneno ya East Africa, mwanzilishi na mtu ambaye alikuwa ameshikilia maneno ya jumuiya ya East Africa ilikuwa ni Mwalimu Julius Nyerere Kambarage, na walifanya jukumu kubwa sana ili jumuiya ya East Africa ikuwe unity ambayo ingefungua nafasi ya nchi zote tatu ziweze kusaidiana kibiashara, kimaendeleo na kimawazo. Jambo hili ambalo Tanzania wamefanyia Boniface Mwangi na yu wa kutoka Uganda huyu Grace Atuhaire, tunasema waachiliwe mara moja na wajulikane hali yao mahali walipo, na wapewe kama ni mawakili wapelekwe wakili, warudishwe kotini, ama wajulikane ni jambo gani wanachajiwe nayo. Ya pili, tunamwambia Mama Suluhu, ni jambo la kushangaza kuona kwa miezi ambayo amekalia kuanzia uongozi wa kifo cha marehemu Magufuli, amekataa kufanya majukumu ambayo alikuwa mbele kwa wananchi mbeleni. Watanzania wanaitisha katiba mpya. Hiyo ndio ilikuwa jambo moto kwa hiyo nchi ambayo inatuma Tundu Lissu amepelekwa kotini. Wamekuwa na katiba ambayo ni ya mkoloni ambayo imegandamiza Watanzania wengi, imefunga hiyo nchi, inatuma nchi ya Tanzania imekuwa ikipigana na majirani zao. Si Kenya peke yake tunapigana na Tanzania. Wiki mbili zimeisha wamekuwa wakipigana na Malawi, wamefunga biashara mpaka ya Malawi na Tanzania. Biashara ya mamilioni za pesa zimeelekea zinaungua, maana gari zote zimekoma kwa mipaka upande ile mwingine. Sasa sisi tunamwambia Samia Suluhu hivi, tunajua hiyo kiti ambayo alikalia, tunaelewa vizuri ilitokana na kifo ya Magufuli, kifo ambao hadi saa hii yeye mwenyewe kama rais wa hiyo nchi hajatoa report kwa wananchi wa East Africa na Watanzania wenyewe kusema ni nini iliua Magufuli. Maana watu wanasema ni sumu aliwekewa kwenye choo, kwa mlango wa choo ndio ikamuua yule Magufuli. Sasa sisi tunasema kama Kenya na kama wananchi wa East Africa tunataka kujua ni nini report itatolewa wakati gani ya kujulisha watu ni nini ilimuua yule Magufuli. Ya pili, Samia Suluhu tunampea siku 7 kama Wakenya. Akuwa amewachilia Boniface Mwangi, akuwa amewachilia Tundu Lissu, wamemwachilia na wametoa mashtaka yote. Na ya tatu, wakuwa wameanzisha mchakato wa kufanya mabadiliko ya kikatiba Tanzania. Asipofanya hivyo, sisi kama wananchi wa Kenya tutajimobilize watu milioni kadhaa, tuandikie United Nations, tuseme tunataka Tanzania iwachanishwe na Zanzibar, maana zile ni nchi mbili na ziko na changamoto. Hizo ni nchi mbili zimeshikana na hakuna mtu anataka kuaddress hiyo maneno. Wazanzibari wenye wako ng'ambo wamekuwa wakiandika kwa mtandao, wamesema imefika wakati nchi ya Tanzania iwachanishwe na Zanzibar. Zanzibar ni nchi kivyake, iko na katiba yake. Tanzania mainland ni nchi kivyake. Kwa hivyo Samia Suluhu ndio amegawanisha hiyo nchi, na Wakenya sisi tutawasha moto serious kwa UN. Hizo siku 7 wasipochukua majukumu yenye tunatoa, hiyo ndio tunawasha moto. Ya pili ni hapa kwetu. Prime Minister ambao ni Mudavadi, pole sana, maana kitu yenye unafanya unaonesha kadri ya kuwa wewe uko na jukumu kuliko rais wa Kenya. Na tumeanza kuona hiyo dalili wakati King alikuja hapa Kenya, alikuchukua wewe ndio kama rais wa hii nchi. Umezunguka na King, ni kama unapata masharti kutoka kwa Britain. Britain nao pia tunataka kuanzisha mchakato ya 10 mile coastal strip. Maana wa Mombasa, watu wa Mombasa pwani pia wanasema coastal strip iko na agreement na serikali ya Kenya mwaka ya zamani. Kwa hivyo ni mchakato inaenda kuanzishwa. Ya mwisho ni kuhusu Mount Kilimanjaro. Hiyo Mount Kilimanjaro wa Maasai wanasema iko kwa territory ya Maasai. Na Wamasai hakuna Maasai wa Kenya na wa Uganda. Hiyo mpaka yenye mkoloni aliweka inaenda kutolewa yote. Kwa hivyo tunasema Maasai warudishie Mount Kilimanjaro yao na watengeneze kama ni nchi yao wanataka kutengeneza, wajue maana hawawezi kuwa wameganishwa na mikoloni afu wanakuwa wameganishwa venye mpaka Serengeti sasa inachukuliwa Suluhu amepatia wazungu hiyo Serengeti yote, na ni historical land ya Maasai subtribe. Kwa hivyo ni kitu yenye inaenda kupelekwa United Nations, na wananchi wa mashirika wamesema tutapeleka kwa UN na italeta mkakato mkubwa zaidi. Kwa hivyo kama hataki maneno iendelee, make sure ameachilia hao wanaharakati na ameachilia Tundu Lissu, na pia ameleta mchakato wa kuhusu katiba ya Tanzania ifanyiwe marekebisho na wananchi wapate kuwa huru na waweze kufanya mambo ambayo inawasaidia. Asante.
Kabla hujamaliza, tunahisi kuwa tunaona kuwa Martha Karua alikuwa baadhi ya Lawyers ambao walienda pale kuweza kumsaidia Tundu Lissu kwenye kesi yake, na as activist tunaona Hanifa, tunaona Boniface Mwangi ambapo mpaka saa hizi hajulikani yako wapi. Unahisi kuwa walifanya vizuri kwenda kule Tanzania kubishana na masuala ya nchi ya jirani yetu katika harakati za kuweza kumnasua Tundu Lissu ili pia aweze kusimama katika uchaguzi ambao unakuja wa Tanzania?
Ya, tuliwaona viongozi kadhaa, si Martha Karua peke yake, hata former Emeritus Chief Justice Willy Mutunga na pia Justice Maraga. Ya kwanza ni kitu ya kukuonesha hivi, wakati huo Afrika wanaamka, si jambo tu ya Watanzania tu ati na Kenya, ni Afrika mzima wananchi wameanza kuamka. Changamoto wakati huu kama hii wiki yenye tunasherehekea African Liberation Day, Waafrika wengi wameanza kujiangalia na kuona ni nini imekuwa ikigawanisha hizi nchi za Afrika. Martha Karua kwenda Tanzania ni kwa wito ya kujua hawa Watanzania wako wamekuwa wakigandamizwa na majambo matendo fulani. Ukiangalia katiba ya kuanzia 1960s inafanya kazi Tanzania hadi saa hizi, ni jambo la uchungu sana, maana ilikuwa imetengenezwa kiukoloni. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo inatuma hata sisi tukiwa kwa jumuiya East Africa tuwezi endelea, na viongozi wetu maana hawataki kuingilia hiyo nchi. Jukumu ya East Africa imepewa wananchi wa nchi zote tatu jukumu kubwa sana kuliko hata viongozi wao. Kwa hivyo mambo ya kusema wameingilia nchi, masuala ya siasa ya Tanzania si jambo la haki, maana Tundu Lissu amekuwa hapa Kenya, alikuja hata hapa Jeevanjee sometimes, nakumbuka last year, na unakuja kugundua pia aliongea mambo kuhusu jumuiya ya East Africa, ni kitu ya wananchi, sio nchi ya viongozi, si maneno ya viongozi. Kama kuna sheria yoyote mbaya yenye wao wametengeneza ama wamefanya ambayo Martha Karua alipelekwa kotini, sio kuchukua kudeport mtu wakati ameingia kwa nchi yoyote ya jumuiya. Unampeleka kotini, unamshtaki, amekuja na expired passport, amefanya tambo hili, ameingia na marufuku, tunampeleka kotini, alafu sasa from court, koti yenyewe ndio inatoa jukumu ya kusafirisha mtu. Kitu ingine na ambao nafikiria ni muhimu, hii koti ya East Africa iko Tanzania. Sasa ni kutuambia East African Court of Justice ambayo iko Tanzania na imepitishwa na inapewa pesa na nchi ya Kenya, Uganda na hizi nchi zote zilitengeneza East African Community. Ni kumaanisha sasa sisi wa Kenya tutapata service kwa East African Court of Justice. Ni kumaanisha watu wa Kenya wenye wako na makesi ndani ya hiyo koti hawataweza kusafiri hiyo nchi ya Tanzania. Sisi tunaomba Mama Samia Suluhu ni either ajiuzuru, maana ile jambo wameanza kuanzisha hapo itagawanisha nchi yake kwanza kabla haijagawanisha yetu. Yetu tuko na shida hapa na ambao tunasuluhisha polepole, lakini yake ndio itakuwa na impact kubwa zaidi, especially kama watagonjeka wakiwa pale Tanzania ama chochote mbaya itafanyika kati ya Boniface Mwangi na Grace Atuhaire huyo wa Uganda. The same same ni kuambia Museveni, naye amekatalia kwa kiti miaka 30 na kitu. Ni wakati mzuri sana Museveni ya step down, awachie Waganda pia waweze kujiinua kimaisha na waweze kujimudu kama wananchi. Huwezi ongoza wewe ni lifetime tu president. Wewe ndio shida kwa hiyo nchi ya Uganda. Suluhu naye anaanza kutanza shida zingine upande hii. Sisi kama Afrika na tunasema na kauli moja, warekebishe na waache kuvictimize Waafrika wenzao. Ni uchungu sana. Kama Britain ndio inahusika Tanzania na hapa Kenya na Uganda, tunaambia British government, sisi kama Waafrika tunaenda kujitoa kwa Commonwealth countries, maana you cannot claim we are a Commonwealth, lakini ikifika ni madebt tunajilipia kivyetu, lakini wealth yetu tunashare na Britain, lakini madeni tunaachia sisi tunajilipia. Nchi yetu ma president wanaishi kuitishwa wachukue madeni ambao wanasaidia wazungu na sisi tunaumia hapa. Kwa hivyo tunapinga kwa ukamilifu. Asante.